Kwa upande wa Kakamega leo. Na guess what? Tumekutana na bro hapa hivi, nataka tumuulize swali kama kawaida. My question always is just simple, only that you have to understand the question before you answer. Hello bro.
Yes.
Mi naitwa Dee.
Mi naitwa Bruce.
Unaitwa Bruce?
Yes.
Yeah, Bruce, sijui kama naweza chukua tu nafasi yako kidogo ili nikuulize swali moja tu.
Hakuna shida.
Yeah, Bruce, wewe unatokea hii place?
Yeah.
Okay, niko na swali moja hapa kama kawaida ningependa kukuuliza. But before niulize hii swali, you have to understand my question. My question is just easy, only that you have to understand the question before you answer. Underline the word understand the question, sawa?
Yes.
Niko na swali moja hapa. Sufuria ni kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza utasemaje?
Sufuria.
Yeah, sufuria ni kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza sufuria inaitwaje?
The cooking point.
I wonder. Yeah?
The cooking?
Point.
The cooking point. Hiyo ndio sufuria.
Oh my God. Ni ngumu hizo. Sufuria na English.
Yeah, sufuria in English utasema vipi?
Hiyo sijui.
Jaribu tu, tuko kwa masuala ya vyombo. Kama kawaida pale jikoni sufuria inaitwaje? Kijiko tunajua ni spoon. Kikombe tunajua ni cup. Binika hapo tunajua ni kettle. So sufuria tutahitaje kwa lugha ya Kimombo?
Pressure point.
Oh my God.
Pressure?
Point.
Pressure point.
Eh.
Mbona pressure point?
Juu ina pressurize food.
Ina pressurize food.
Eh.
I wonder. Yeah?
Ina pressurized food, so itaitwa pressurized point.
Yeah, pressure point. Yeah, pressurized point to the food.
Pressurized?
Point of the food.
Pressurized point of the food.
I wonder. Yeah?
Hauwezi change mind, labda ufikirie vizuri.
Juu kimimi hivyo ndo najua.
Kiwewe hivyo ndo unajua ni manake tukienda kwa masuala ya vyombo pale class 1, class 2, class 3, hizo vitu tunafunzwa sana.
Sasa unajua sufuria hiyo nikaa nisahau. Sufuria na English.
Sufuria in English. Kama kikombe ni cup, sufuria itaitwaje?
Ni sufuria.
Ni sufuria bado.
Eh.
Hello, mambo? Unaitwaje?
Sylvia.
Na wewe unaitwaje?
Esther.
Esther.
Mm.
So niko na Esther na niko na Sylvia hapa hivi. Mi naitwa Dee. Ya, niko na swali moja. My question is just simple, only that you have to understand my question before you answer. Understand my question before?
You answer.
Understand my question before?
You answer.
Okay, swali yangu inaenda hivi. Niko na mayai 10. Niko na mayai ngapi?
10.
Niko na mayai ngapi?
10.
Kwa hiyo mayai 10 nikachukua mayai 3. Mayai ngapi?
3.
Ngapi?
3.
Haya, nikachukua mayai 3. Baada ya kuchukua hiyo mayai 3, nikakaranga mayai 3. Mayai ngapi?
3.
Mayai ngapi?
3.
Haya, swali langu ni je, nimebaki na ngapi?
4.
Nimebaki na ngapi?
7.
Oh my God.
Huyu amesema 7, huyu amesema 4. Mbona 4?
Ukichukua hii tatu ni tatu.
Ongeza sauti kidogo tukusikie.
Ukichukua hii tatu na hii tatu ukaweka pamoja ikakuwa 6. Ikabaki 4.
Oh, amesema unachukua 3, ongeza 3, alafu 6 inakuwa 6. 6 ukiondoa kwa 10 anasema inabaki 4, ndiposa jibu lake linakuja 4. Na wewe ukatuambia 7, mbona 7?
Ulichukua ile tatu, hiyo tatu ndio ukakaanga, ukitoa kwa 10 inabaki 7.
Umesema unachukua 3, hiyo 3 ndio ukakaanga. But nilikwambia nilichukua 3 nikafanya nini? Ingine 3 nikafanya nini? Nilichukua 3 kwa 10 nikakaanga 3. Unafikiria jibu lako bado linabaki 7?
Eh.
Hello, mambo bro?
Niko poa bro.
Unaitwaje?
Naitwa Robinson Juma.
Naitwa Robinson Juma.
Yeah.
Robinson Juma, mimi najulikana kama D.
Na mimi kwangu najulikana kama Rob.
Or Rob. Guys, tuko na Rob hapa hivi. Always I have a question kama kawaida. My question is simple, only just you have to understand the question before you answer.
Underline the word, understand the question before you answer. So Rob, niko na swali hapa hivi.
Yeah.
Ningependa nikuulize hili swali. Before nikuulize hii swali, nikisha kukuuliza you have to understand. Unaelewa swali langu kwanza kisha unanijibu. Nipe tofauti kati ya small na big.
Okay, small na big.
Ndio.
Na umesema tukufikirie before
Just think before you answer.
before you answer, isn't it?
Before you answer, you understand the question.
Okay. Kubwa na ndogo.
Ndio.
Yeah. Naelewa kwamba kubwa ni kama kile kitu kenye kimeundwa kwa urefu ama kwa upana fulani.
Oh my God.
Na ndogo ni ile kitu kama kenye kimeundwa kwa ufupi na udogo wake.
I wonder. Yeah?
Ya, ametuambia ndogo ni kitu ambacho kwa urefu maybe ni kitu ambacho ni kidogo na kubwa labda urefu wake uko juu.
Oh my God.
Hapo umepata ndugu, ila ningependa kukuuliza the difference between big and tall.
Big and tall.
Ndio.
Big ni kama nono na tall ni refu.
Big ni nono na tall.
Yeah, ni refu.
Haya, difference between large and tall.
Okay, large na tall.
Na tall.
Large ni kitu iko ni kubwa na tall ni refu bado.
Tall unasema ni refu, alafu large umesema ni kubwa.
Yeah.
Sijakuelewa vizuri, ningependa unieleweshe vizuri, sijapata point yako. Tall na large.
Tall na large, isn't it? Large ni kama kitu kubwa, yani upana wa kitu, na tall ni urefu wa kitu.
They think they are sensible and they keep on making mistakes.
So unaona sijakuambia upana, sijataja upana, nimesema tu large. Large, alafu tall. Make me understand.
How will I make you to understand and yet I'm telling you what I know?
No, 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 no.
Let repeat your statement then.
My statement is tall and big. Big ni kitu yani kikubwa kwa unono na tall ni kitu refu kwa urefu wake.
I wonder. Yeah?
Unaona unatumia word to define a word. Umesema refu kwa urefu wake. Sasa sijakuelewa vizuri ndugu.
Tall ni refu.
Haya, kwa mfano small and short.
Yeah.
Make me understand through small and short. Labda ndaelewa vizuri.
Small ni kitu ndogo na short ni ile ndogo zaidi.
Sasa umeona umesema ndogo, ndogo zaidi. Kama kitu ni ndogo tuseme tu ni ndogo. Na tuseme kama kitu ni ndogo tuseme tu ni ndogo. Sasa hapo sijaelewa, niambie yani nipe ufafanuzi vizuri ili najaribu kuunderstand this word small and short. Small, short.
Short ni fupi, short ni fupi, small ni kitu ndogo.
Na small?
Sasa umeelewa hapo?
Oh, sasa umeniambia small ni fupi, short ni ndogo. Sasa unaweza nipa maybe ndio nikuelewe vizuri sasa. Unaweza nipa tofauti kati ya ndogo na fupi?
Kwa mfano,
Ndogo na fupi sasa.
kwa mfano,
Kwa mfano
okay, kwa mfano fupi naweza sema kwamba yule ndugu ni mfupi, na ndogo ni kwamba naweza sema kama ile mua ni ndogo.
ni mfupi na ndogo ni ndogo.
Mm.
Aha, najaribu kukupata vizuri. Unaweza nipa labda sentensi katika sentensi ndogo na fupi? Nipe umenipa sentensi tayari. Ndio narudi pale kwa my point. Different between large and tall. Nipe in English just a construct a sentence using large and tall.
One sentence.
Yeah.
Okay. John is taller than Robinson.
John is taller than Robinson. Another sentence
Another sentence about
about you have to just use the word tall.
tall, large.
Give me about Large.
About large, that house is taller than the previous one.
I wonder. Yeah?
That house is taller than the previous one, but you had to use the word large, not tall. You have just used the word tall in another sentence.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you, Thank you. Large, to a sentence, I can say that that cow is larger than the one we sell yesterday.
Yes.
Oh my God!
That cow is larger than the one we sell yesterday. We cannot say that that cow is bigger. We cannot use the term bigger.
All can work.
Oh my God!
All can work.
But it depends with the question.
Okay. Hello, mambo.
Poa.
Oh, mi naitwa D.
Naitwa Jennifer.
Jennifer. Jennifer, ningependa uongeze sauti kidogo ili nikusikie vizuri, sawa? Aya, tractor ni kwa Kiswahili, ni kwa Kiingereza, samahani. Tractor ni kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili tractor inaitwaje?
Tinga tinga.
Inaitwa?
Tinga tinga.
Inaitwa tingatinga. Sawa sawa, uko sawa. Aya, power saw ni kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili utahitaja power saw? Itaitwa aje? Jaribu tu kujibu, jaribu kujibu, labda unaweza pata. Itaitwa aje power saw? Kama umesema tractor ni tingatinga kwa Kiswahili. Aya, power saw tutasema power saw inaitwaje kwa power saw kwa Kiswahili itaitwaje? Power saw ni kwa Kimombo. Kwa Kiswahili power saw tutasema vipi? Utasema vipi? Jaribu tu kujibu. Utaita aje power saw kwa Kiswahili?
What's that, brother?
Umeshindwa? Ama jaribu tu, unajaribu kusema kila ambacho kinakuja kwa akili, usifikiria sana. Utasemaje power saw?
Kenya Power.
Oh my God!
Kenya Power.
Kenya Power. Jaribu kuongeza sauti, utasema vipi?
Anini? Sauti imeenda kiasi.
Imeenda kiasi. Lakini umesema inaitwa Kenya Mimi naitwa Dariuz.
Power.
Na mimi naitwa Alice.
Ah, toto unaitwaje?
Yeah.
Ian. Na wewe unaitwaje?
Dorcas Win.
Anaitwa Dorcas, anaitwa Ian. Huyu ukasema unaitwa Beatrice?
Alice.
Alice. Sawa sawa, mimi naitwa D. Niko na swali moja ningependa kuuliza. Only that una understand my question before you answer. So swali yangu inaenda hivi. Nilikuwa na deni ya Bwana John shilingi 50,000. Shilingi ngapi?
50,000.
Aya, nikakuwa na deni ingine ya Peter shilingi 50,000. Shilingi ngapi?
50,000.
Aya, yote kwa pamoja ikakuwa pesa ngapi? Nikakuwa nimekopa John 50, nimekopa Peter 50. Yote ni ngapi?
100.
Inakuwa 100,000. Hii 100,000 nikaenda kwa duka la pikipiki. Nilikuwa naenda kununua pikipiki. Kufika kwa duka la pikipiki nikapata pikipiki wanauza 98,000, 97,000, yani 97,000. Nikabaki na kwa 100,000 ukitoa 97,000 inabaki ngapi?
3,000.
Elfu ngapi?
Tatu.
Haya, haina shida. Nitakuwa nakikuuliza nikitaka unijibu nakupea, unanijibu. Pia huyu nikitaka kumnini nampa yeye. Sasa ikabaki 3,000. 3,000 baada ya kununua hiyo pikipiki nikaweka mafuta ya 1,000. Nikaweka mafuta ya pesa ngapi?
1,000.
Haya, kwa hiyo 3,000 ikabaki ngapi baada ya kutoa 1,000?
2,000.
Ikabaki 2,000. Sawa sawa mama. Sasa kwa hiyo 2,000 nikasema hii 2,000 wacha nipunguze deni juu nimeshanunua pikipiki, nimeweka mafuta, nikachukua 1,000 nikarudishia John na nikachukua 1,000 nyingine nikarudishia Peter. Haya, baada ya kurudishia John shilingi 1,000, John akakuwa ananidai ngapi?
Sio ki moja.
40 na ngapi?
Na tisa.
Ya, 49. Pia Peter akakuwa ananidai ngapi?
49.
Haya, 49 ukiongeza 49 inafika ngapi?
90.
Inafika ngapi?
98.
98,000. Uko sawa. 49,000 plus 49,000 inakuja 98,000. 98,000 ukiongeza shilingi 1,000 ambayo niliweka mafuta inafika ngapi?
10,000 and 90.
Oh my God.
Ngapi? 10,000?
And 90.
10,090. Yeah, naona kwamba 98,000 ukiongeza shilingi 98,000 ina 49,000 plus 49,000 nakuja 98. 98 ukiongeza madhe nilikuwa nimefikia hapo. Sasa si hiyo shilingi 2,000, nikapea John 1,000 na nikapea Peter 1,000. Nikakuwa nimepunguza deni ya 1,000 1,000. Sasa John akakuwa ananidai ngapi?
49.
49. Na Peter?
49.
Haya, 49 plus 49 deni yote?
98.
98,000. 98,000 plus 1,000 ambayo niliwekea mafuta kwa pikipiki inakuja ngapi?
99.
99,000, si ndio? Sasa shilingi 1,000 ilienda wapi ndio ijae 100,000?
1,000.
1,000 ndio ijae 100,000.
Yenye uliwekea mafuta.
Hapana, nilisema nikabaki na shilingi 3,000 baada ya kununua pikipiki. Nikachukua shilingi 1,000 nikaweka nini? Mafuta. Ikabaki shilingi elfu ngapi? 2,000. Nikalipa John 1,000 na nikalipa Peter 1,000. Si ikaisha? Haya, deni yangu sasa nikakuja kusema Peter ananidai 49,000, John ananidai 49,000. 49,000 plus 49,000 nakuja ngapi?
Inakuja
49 plus 49.
99.
98.
90.
49 plus 48.
98.
98,000. 98,000 plus 1,000 niliweka mafuta inakuja ngapi?
100.
I wonder. Yeah?
Haijajaa 100. 40, 98 plus 1,000.
99.
Haya, na 1,000 ikaenda wapi?
Kwa mafuta.
Hapana, hujanielewa vizuri.
Nimeenda wapi? Sio kwa mafuta.
Haya, huyu ni kama atanielewa vizuri. Wacha nikuje kwake nione kama atanielewa ama nani atamsaidia. Nilikuwa nasema nilikuwa na deni ya John shilingi 50,000. Nikakuwa na deni ya Peter shilingi 50,000. Haya, yote ikakuwa 100, si ndio? Nikaenda nikanunua pikipiki kwa duka la pikipiki 97,000. Ikabaki shilingi ngapi? Kwa 100?
Ni 3,000.
Ikabaki shilingi 3,000, kwa correct. 3,000 hiyo nikachukua shilingi 1,000 niweke mafuta juu pikipiki haikuwa na mafuta, ikabaki elfu ngapi?
Mbili.
2,000, sawa. 2,000 nikachukua 1,000 nikarudishia John na nikachukua 1,000 nikarudishia Peter kupunguza deni. Nilirudishia Peter 1,000, nikarudishia John 1,000. Wakakuwa wananidai ngapi kwa 50 nikiwarudishia moja moja?
49.
49 plus 49?
98.
98,000. 98,000 plus 1,000 yenye niliweka mafuta.
99.
Alafu na 1,000 ikaenda wapi?
Sijui.
Haujui?
I wonder. Yeah?
Ah, hiyo ndio swali langu bado nanichanganya, nashangaa hiyo shilingi 1,000 ilienda wapi? Mambo vipi guys? Kama kawaida niko na question najulikana kama D. Niko na jamaa hapa hivi nataka nimuulize question kama kawaida. My question is just simple, only that you have to understand before you answer. Okay, mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwaje?
Moses.
Unaitwa Mose?
Yeah.
Niko na swali langu, swali moja tu nataka nikuulize. But before you answer this question, just understand the question first before you answer. My question is just simple and easy, but ni challenging kidogo. Haya, question yangu inaenda like this, Mose. A ladder kwa Kiswahili tutasema ni ngazi. Haya, swali langu ni je, staircase tutasema inaitwaje kwa Kiswahili?
Ladder ni ngazi.
Ndio. Staircase tutahitaje kwa Kiswahili? Kama a ladder tutasema ni ngazi kwa Kiswahili. Staircase tutasema inaitwaje kwa Kiswahili?
Jaribu tu, jaribu tu, yani just simple. So umeona venye ni simple kama ya ladder, tutasema ni ngazi. Staircase tutahitaje kwa Kiswahili?
Ngazi bado.
Haitakuwa ngazi. Juu hapo utakuwa umesema kama nimekuambia ngazi, tutaita a ladder. Haitakuwa na two terms. Kama staircase itaitwaje kwa Kiswahili? Hiyo ndio swali langu. Jaribu tu. It's simple, just simple. Unaweza fikiria tu kidogo, chukua time yako kidogo kufikiria, then uniambie. Hiyo utasema vipi?
Nabaki na ngazi.
Unabaki kusema ni ngazi. Amesema kwamba ladder tutasema kwa Kiswahili ni ngazi. Haya, staircase amesema bado ni ngazi. Sijui kama amepata. Naona kwamba umeanguka, lakini ningependa kukupa swali lingine rahisi ili tuone kama unaweza jaribu. Sijui kama unaweza jaribu hii. The term Pharaoh. The term Pharaoh. So una understand the term, una understand yule king Pharaoh. So unamjua?
Yeah.
Yeah, so I want you to spell the term Pharaoh. Pharaoh. Nitajie spelling za the term Pharaoh.
Oh my God.
Hello, mambo?
Poa poa.
Hello, mambo?
Poa.
Wanaona kuna boys hapa na mrembo hapa hivi. My name naitwa D. Wewe unaitwaje?
Peter.
Peter. Na wewe?
Natasha.
Oh, tuko na Natasha hapa na Peter hapa. So niko na swali moja ningependa kuuliza kisha mtapata kunijibu. My question is just simple, only that you have to understand my question kisha unajibu. My question goes like this. Three men check into the hotel room. Three men checked into the hotel room. The cost of the hotel room was 30,000. The cost of the hotel room was 30,000.
30,000.
They contributed each one 10,000. 10,000 times 3
30,000.
inakuja 30,000, sawa sawa. Later, the hotel realized that the cost of the room was 25,000. The cost of the room was?
25,000.
The cost of the room was?
25,000.
The clerk give the belly boy 5,000 to refund the clients. The clerk gave the belly boy 5,000 to refund the
Hiyo balance.
Yeah, the clerk akapea the belly boy 5000 our refund because the cost ilikuwa 25,000. Walikuja kurealize baadaye ilikuwa 25,000. Wakawapa wakapea huyo the belly boy 5000 afanya nini? Awarudishie. Haya. The belly boy was confused on how he will refund both of them. So he give each of them 1000. Akapea kila mmoja 1000 because walikuwa watatu. Akapea huyu 1000, akapea huyu 1000, akapea huyu 1000. Akabaki na pesa ngapi?
2000.
Akabaki na 2000. Baada ya hiyo belly boy kubaki na 2000, akachanganyikiwa, hii 2000 nitawagawia aje hawa watatu because they contributed that 30,000 10 10 10. So baada ya kukuja kugundua na the hotel manager kwamba the cost of the room was 25,000, akampea huyo kijana akapate kurudisha kama change. Huyo kijana akakuja akampea wa kwanza 1000, akampea mwingine 1000 na akampea mwingine 1000. Akabaki na pesa ngapi?
Na 2K.
2K, yani 2000. Hiyo 2000 akachanganyikiwa, nitapata kufanya nini? Nitapata kuwarudishia vipi ili wakuwe kila mtu amefanya nini? Amepata kiwango ambacho kinafaa, yani because they contributed both of them. So my question is atapata kuwarejeshea vipi? So tunakuja kusema 30,000 minus 25 ni pesa ngapi?
5K.
5K. Akarudishia kila mmoja 1000 kwa ile 10,000 ambayo alikuwa amefanya nini? Ame contribute. 10,000 minus 1000?
10,000 minus 1,000.
Ndio.
9,000.
10,000 minus 1000?
9,000.
Aya, kila mmoja akakuwa amepata kunini kulipia 9000 9000 9000 baada ya kurudishiwa 1000 1000 1000. 9000 times 3.
Eh?
9000 times 3 ni ngapi?
Ati nini hiyo? Rudia kwa swali yako.
9000. Yaani nimekuambia 9000 times 3 ni ngapi?
Ni ngapi?
Nataka unijibu sasa. 9000 times 3 ni ngapi?
9000 by 3 ni ngapi?
Ndio.
We, mimi sikusoma hesabu bana.
What's that, brother?
Oh, anasema hakusoma hesabu. Haya, 9000 times 3?
27,000.
Ya, inakuja 27,000. Nadhani sasa umepata sijui kama umefanya kwa calculator yako uone imekuletea 27. Imeleta ngapi?
Siko kwa calculator mimi.
Oh, ni 27,000. Haya, 27,000 plus 2 ambaye alikuwa amebaki naye inakuja ngapi?
29.
29,000. My question is, where is 1000 yenye inafanya ijae 30,000?
Oi. Sijui.
I wonder. Yeah?
Because after huyo belly boy kurudishiwa 5000 akaambiwa warudishie kama change, yeye akakuja akasema because they were three and both of them contributed 10,000 10,000 10,000, of which the total is 30,000. So we come and say ukirudishia huyo mmoja 1,000 anakuwa ni kama alicontribute 9000, ukirudishia huyo mwingine 9000, huyo mwingine 9000. So my question is 999 times 3 27,000. 27,000 plus the 2000 yenye the belly boy alibaki naye inakuja 29,000. Where is the 1000 that makes it to be 30,000?
Alijilipa.
Oh my God.
But tumefanya hesabu tujaona pahali ambapo yeye alichukua ingine akaweka kwa mfuko. Wapi?
Chini ya maji.
Oh my God.
Unasema?
Chini ya maji.
Chini ya maji sikupati ni kufanya nini?
Alibaki na hiyo pesa chini ya maji.
Hapana, nimesema alirudishia hiyo 5000. 5000 akachukua 3000 akampea 1000 1000 1000. Haya, kila mtu akakuwa amebaki ni kama amecontribute 9000 9000 9000. Hii 2,000 ambayo alibaki naye akachanganyikiwa, ndafanya vipi kuwarudishia? Sasa hesabu zangu nikikuja 9 times 3 tukasema ni ngapi?
27.
27,000. 27 plus 2 ambaye amebaki naye ni ngapi?
29,000.
29,000. Where is 1000 that has to make it to be 30,000? Ilienda wapi?
Huyo Morios alijinyongea.
I wonder. Yeah?
But tujaona hapo penye tujaona penye walisema alichukua ingine akaweka kwa mfuko, hatujaona. Naona hiyo 2000 alibaki naye na akawapea na akaisha kwa mkono yake. Sasa hiyo 1000 ilienda wapi?
Na si kila kitu inakuanga kwa kitabu.
Sasa hatuoni kwa kitabu hii, sasa ni reality. Sijui kama unaweza jaribu kwa mara ya mwisho.
Alichukua, aliweka kwa mfuko.
Oh my God.
Aliweka kwa mfuko. Naona anasema aliweka kwa mfuko na huyo akasema pia hiyo 1000 alikula, lakini upande wetu tunaona kwamba hiyo pesa alipata kuwapea yote. Hello, mambo bro.
Poa.
Hapa ni D. Wewe unaitwaje?
Peter.
Haya, Peter, ningeweza kukuuliza swali moja. How many fingers do you have?
10, 20.
I wonder. Yeah?
How many fingers do you have?
20. Ah, ni 10.
10. Haya. Ningependa ukunje mikono yako hivi. Uko na vidole ngapi?
Si ni 10.
Oh, ni 10. Na mimi naona ni 11.
Iko wapi ya moja?
Haya, ningependa tuhesabu na wewe. Haya, tunaanza. Tunaanza tukirudi from 10 tukirudi hivi. Haya, tuanze.
10.
Tuanze.
10, 9.
Oh my God.
8, 7, 6.
Haya, 6 plus 5.
We acha bana.
I wonder. Yeah?
6 plus 5.
11.
So unaona uko na 11 na umeniambia ni.
Iko wapi? Toa hiyo ya 11.
Haya, tuanze tena kwa mara ya mwisho.
Toa hiyo ya 11.
9 10 9 8 7 6 plus 5.
Wachana na 6 plus 5. Hizi si ni tano na hizi ni tano.
Nimekuambia tu si ni tano kawaida. Sasa hii sita ukiongeza 10, ukiongeza 5.
11. 11.
So unaona kwamba uko na 11 na wewe unasema uko na 10 bro.
Yeah, 11 hakuna msee.
Oh my God.